Kwa hiyo tukasema kwamba hebu tulete ushindani kuwe na makampuni zaidi ya moja. Kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, sisi tunamshukuru sana, ametuletea kampuni mpya ya Ami Holding Company Limited kutoka Morogoro, ambaye ndo amenunua huko anakoendelea huko Tabora na maeneo mengine. Kwa hiyo ishu kubwa hapa ni nini? Mimi nimekuja kumtambulisha. Makubaliano ni ya kwenu wenyewe, mnataka mumuzie, mnataka kufanya nini, ni nyinyi wenyewe. Na pia nimetoa maelekezo, kuna vyama vipya lazima visajiliwe haraka iwezekanavyo.
Nimesikia kilio kikubwa sana cha wakulima na nakijua, sio kwamba sikijui, na nadhani shida kubwa waliopitia wakulima wa Tanzania ndio hasa iliyonisukuma mimi kuja na kuamua kununua hii kampuni ya TLTC na ili niweze kuwasaidia na kuwakomboa wakulima wenzetu wa nyumbani. Niwahakikishia wakulima wote wa Tanzania wakiwepo wa Lupa, nimekuja kuwasaidia, sijaja kuwanyang'anya, sijaja kuwaibia.
Sababu hii nayo imekuwa ni shida. Tutakuwa na wanunuzi wengi, lakini kama mtakuwa mnalaza madeni bado itakuwa haina tija, kwamba tuna wanunuzi lakini madeni bado yanalala, ama kunakuwa kuna tumbaku ambayo haina viwango. Kwa hiyo tunaomba sana.
Mawaziri mbalimbali wa kilimo wamepambana kuhakikisha makampuni yanaongezeka, na sisi kama wanakipembawe na Chunya, makampuni yote tunayakaribisha kwa mikono miwili. Tutashirikiana nao kufanya biashara hii ya tumbaku.
Wakati tunatoa huduma tulifahamu pia kwamba ni vizuri au ni muhimu sana tuendelee kuwasogelea wakulima wetu karibu, na lilikuwa ni ombi la muda mrefu la wananchi wa Lupa Tingatinga kwamba tuendelee kusogeza huduma kwenye maeneo yao. Tulianza kuleta wakala ambao tunao wakala mbalimbali kwenye hili eneo, lakini kwa sababu wakulima ni wengi na mahitaji ni makubwa, wale wakala wakawa hawawezi kutimiza yale mahitaji ya wakulima. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuja hapa leo nikitimiza ahadi ambayo tuliiweka msimu uliopita ya kusogeza huduma karibu hapa, na leo hii tumekuja na tawi linalotembea au mobile branch, na tawi hili litakuwa hapa Lupa Tingatinga.